Ya kupanga. Kwa mfano kama saizi tunatoka 8/8. 8/8 tunatoka. Kwa sababu 8/8 tuna uwezo wa kukomboa nchi, kwa sababu nasikia wanasema sema sijui tumechoka. Hapana, siku ya kukomboa nchi ni 8/8. Sasa mtashangaa nyinyi wenyewe, kwa sababu watajisahau. Hapo ndio tutakapochukulia nchi. Na vijana wenyewe mlioko ground, umieni, tunateswa. Mkitoka pigianeni simu, pigianeni simu nyewe wenye mabodaboda, pigianeni simu, tengenezeni mazingira ya kutokukamatwa, kwa sababu nasikia saa hizi wameanza kuwakamata vijana wa bodaboda wanaosikiliza nondo zetu. Kule Kahama kuna vijana wamekamatwa 6, walikutwa wanasikiliza nondo zetu kwenye simu. Vijana 6 wamekamatwa, walikuwa wanasikiliza kwenye simu, wameweka simu pale wanasikiliza, wamekamatwa, ila 4 wameachiwa. Umeona, wameachiwa 4 eti kwa sababu kwa nini mnasikiliza hizo nondo? Eti kusikiliza nondo saizi na penyewe ni kosa la jinai. Hebu fikirieni. Kwa hiyo 8/8 tutoke jamani, tutoke tena kwa wingi sana. Wakitule nini tunaingilia kwenye nani? Tunaingilia kwenye Simba Day. Tuanzieni kwenye Simba Day. Nunueni hayo majezi ya Simba, ingieni mle hata vijana 5,000. Jamani, Dar es Salaam tuko watu milioni 7. Nendeni kwenye Simba Day watu hao 60,000 mkajaze ule uwanja. Wakati wa kutoka na waombeni watu 15,000 tukakomboe nchi. Wakati wa kutoka tukakomboeni nchi, tusiogope. Tushikane tuwe wamoja. Tushikane tuwe wamoja. Tuimbe nyimbo. Tushikane, nendeni na bendera, wekeni mfukoni bendera zile nyepesi nyepesi. Wekeni zile, nendeni mkachukue vile vitambaa vya baibui kule madukani. Wekeni humu kwenye nani? Nyie madada wekeni, hata ukipata maipsi, weka humu kwenye vile vinani vyenu mnaita vinini vile vile vya kutengeneza shape. Ongezea na mabendera mle. Hata manne matano, uwe na litako la nguvu mle. Unaenda kukomboa nchi. Heri tako lako lionekane limeenda upande, lakini liwe linakomboa nchi. Shindilia mle kwenye machupi. Hata likionekana tako lina mawimbi mawimbi, kwa sababu linaenda kukomboa nchi, tutaliona tako zuri tu. Ukifika kule unaanza kugawa bendera kwa unaanza kugawa tu mabendera, unaingiza kwenye maipsi, unatoa tu. Unawapa vijana. Watashangaa wenyewe bendera zimetoka wapi. Nyie mnaovaa vijora, vinini mnaita vigodoro, piga na mabendera ya kutosha mle. Tule twa material ya baibui vinaweza vikaingia hata mabango 10 pa. Andikeni, tumechoka kutekwa. Tunahitaji katiba mpya. Tunahitaji maiti zetu tuzike. Wekeni mle kwenye maipsi. Wakati mnatoka pale mpirani sasa, vibe likikubalika, mnanyoosha mabango yenu, mmoja anashika huku, mmoja anashika huku. Hamna kupigwa mtu pale. Ngoma tunaichukua video inakwenda hewani kidunia. Wakileta bla bla, tunaenda kwa Trump safari hii. Aje abebwe kama Maduro. Hizi serikali za viburi huwaga hazikai. Tufanyeni hivyo. Twendeni kwenye Simba Day. Tuanzieni Simba Day tukakombolee nchi pale pale. Tuko watu milioni 7 Dar es Salaam. Najua mpirani wataenda watu 60,000 wanatosha. 10,000 tunatosha kukombolea nchi. Najua mengine maoga. 10,000 tutakuwa na ujasiri. Pigiane masimu nini na nini, wewe jamani, Kibaha njooni, wapi kule Kimara njooni, shukeni, ngoma imeiva. Basi na nyie madada wa mabango ndio hivyo. Hipsi mzitumie vizuri. Jazeni maipsi humo. Mabango hayo. Hamna kwenda na maboksi. Msibebe maboksi wala mambao. Piga mabango humu, mjazeni kwenye machupi tu. Watashangaa mmetoa wapi mabango. Na yenyewe ninavyoongea hivi kuingia mpirani mtavulishwa chupi. Pumbavu sisi. Naweza kawa na wavua chupi mlango. Hayakawi kucheza na swaga zetu. Anaweza kawa na wavulisha chupi wakati mnaingia mpirani. Anyway, jamani ndio hivyo, lakini tutakomboa tu hii nchi. Upepo unanukia kabisa. Upepo unanukia, yani unanukia vizuri sana. Kwa sababu hata hao Umoja wa Mataifa wanatusaidia, wanalegeza. Kwa mfano kama saizi amepewa masharti ya mwachie Tundu Lissu, wameambiwa mwisho Agosti 10. Mwisho Agosti 10. Wameambiwa mwisho Agosti 10. Kwa hiyo kuna kitu tutegemee. Aidha majeshi ya NATO yanaweza kaanza kujipanga. Safari kuna mtu kuja kung'olewa kibabe. Nyie si tupo hapa. Tupo hapa. Tupo hapa. Nyie si na hivi alienda akaonana na Warusi. He. He.
Nye tulieni, tupo hapa, tupo hapa. Akizidi kutuua namna hii, hey, nakwambia hivi safari hii na nyewe watu wa kwenye mitandao kwa Trump siku hizi mmesahau kwenda. Nendeni kwa Trump, comment kama nyingi nyingi kwa Trump bana, njoo tuondolee huyu mtu. Lile likianza kutiatia neno, wataanza kujamba jamba hao. Unakumbuka lilivyosema kwamba tunataka libebe pasipoti zote za viongozi wa Tanzania wasikanyage Marekani. Siuoni walivyofyeka fyeka. Tuongezeni nguvu. Tuongezeni nguvu hata kwa Trump, wanyang'anywe hata passport. Kwamba wanyang'anye viongozi wa Tanzania passport kwa sababu wanaiba alafu wanaua watu. Na hiyo nao tuifanyie challenge. Sukuma huko kwenye mabalozi ya Marekani. Pelekeni. Alafu maiti maiti zile peleka hata kwa mtoto wa Trump, mwambie angalia tunavyouliwa. Msukumieni mtoto wa Trump hata picha 7 za maiti. Ataenda kwa babake, hii nchi gani wanaua watu hivi? Atakuja. Kama mtoto wake alimng'ang'ania Ronaldo hadi akaenda ndani. Sukumeni hayo maiti kwa sababu mtoto wake anampenda yule wa kiume. Tafuteni akaunti yake. Tafuteni akaunti yake, sukuma zile maiti zilizobebana. Peleka zile za ubongo kupasuka, sukuma, mnamwampatanishia na ka message ka Kiingereza. Yaani saizi tukichafue kweli. Wenyewe watu wachi. Wenyewe watu wachi. Angalia wanakamata hadi watu wa kwenye comment. Wanakamata vijana wana comment tu wanakamata. Mimi si nimeenda kusikiliza pale leo kwa yule mama Gwajima. Nendeni pale kwenye comment watu wanalalamika, nilikuwa nimewekwa ndani. Nimekaa siku 9 kwa sababu ya simu. Na wamezichukua simu zake. Simu tu. Yaani saizi mtu ana comment tu bana, mama sikutaki. Unamkamata. Sasa kama sikutaki kweli wewe unanilazimisha nikutake? Sikutaki, si nimeandika sikutaki, sijakutukana. Tufanyeni hivyo, tusiache. Tufanyeni hivyo, tusiache. Kama kuna mtu anataka kupiga nondo anakaribishwa. Mimi nipumzike kidogo.
Asante sana kaka Sama. Matamanio yangu mimi natamani siku Mungu akuweke mpaka ukombozi, yaani uje ushuhudie nchi yako. Kuwa na watu wazalendo kama nyie ni wachache sana waliobaki. Mizee mingi sasa hivi unaiona inapewa hela inaenda kuongea ujinga, inaenda kuongea upumbavu mule Chadema sijui Heche akae sijui yaani ni mizee ya vijana wenzangu, hakuna kusaidia lizee kama lile. Ukiliona kulizee kwamba unaongea ujinga usilisaidie. Ukipanda daladala hakuna kumpisha, kaa. Naomba kumkaribisha Mkama. Mkama, karibu Mkama. Mkama au nani? Jacobo. Jacobo, fungua mic.
Tume huyo leo umekuja mapema hivi.
Okay. Ah, brother. Halo, halo, halo. Sasa hapo brother Sama alikuwa anapiga nondo, mimi niko napiga zangu zoezi sasa hapo kuongea sasa hivi. Nadhani dakika nipumzike dakika 10 ndio niongee. Maana nilikuwa napiga.
Asiwe. Sasa ndugu yangu, usingesikiliza tu hapo chini tu, ungekaa hapo chini kwa unasikiliza, afu ukiwa tayari ukapanda juu kaka.
Ah,
Ya, samani lakini.
sawa, mna shida lakini.
Ya. Basi kaka Nkama, karibu Nkama.
Mimi nasikiliza, niko sehemu kidogo hapa baharini, kwa hiyo mawimbi ya bahari na mashine itakuwa na disturb watu.
Ah, basi sasa hamna shida, ukiwa tayari utaongea. Dr. Harris,
Poa.
karibu Dr. Harris.
Mhm. Mafioso, habari wana
Nzuri, kwanza wewe inabidi utoke hapo kwanza pembeni ya dada.
makao makuu. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo watavijadili, watajadili nchi wanachama, watajadili mambo mengi kama nchi ina Vitu ambavyo zimevisaini miaka kadhaa iliyopita, miaka ya 70 na je, zinafuata hizo mikataba au iangaliwe upya hiyo mikataba ambayo imesainiwa? Nchi ngapi ambazo zitajadiliwa? Nchi ambazo zinakiuka haki za binadamu zitajadiliwa, nchi ambazo zinafanya human abuse kwa maana ya ukatili wa kibinadamu zitajadiliwa. Kwa hiyo ule ni mkutano pia wa kiutendaji kazi, lakini pia ni mkutano pia wa kikaangoni, yani utakuwa ni mkutano wa kikaangoni. Sasa nimepata taarifa kwamba Nchimbi anakuja kumwakilisha huyo muuaji wa Mo 29. Huu mkutano ni mwezi wa 9. Sasa tulichokiamua sisi wengine ambao tuko karibu na huku, wakati ule mkutano unakaribia kuanza, tunataka tutumie njia mojawapo ya kubeba mabango yetu makubwa tu ya kushinikiza Umoja wa Mataifa kuichunguza vizuri Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Katika ule mkutano mojawapo pia wajadili kuichunguza hiyo Tanzania kutokana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea ambayo yako nje nje kabisa ya agreement ya United Nations, kwa sababu ni wamevunja hizo taratibu, wamevunja hiyo agreement, makubaliano ya Umoja wa Mataifa. Kifungu cha 19 cha mkataba wa mwaka 76 wamekivunja kabisa kabisa kabisa, cha haki ya mtu kuishi pamoja na uhuru wa maoni, wamevivunja hivyo. Kwa hiyo hivyo ndo tunacheza navyo, tunacheza navyo hivyo, kwa sababu kuna mambo mengi ya kipumbavu yanafanyika, alafu watu wanatamba kwamba wao ndio miamba, lakini bado tunazidi kukusanya hayo maeneo ya mass graves. Nimepata taarifa zingine kwa Mwanza, kuna watu ambao mnaishi maeneo ya sehemu moja inaitwa Miama. Huko kuna sehemu ya makaburi ya halaiki, kuna sehemu inaitwa Miama. Kwa watu wa Mwanza mtakuwa mna labda mnaweza mkawa mnapafahamu, mimi Miama sipajui, lakini watu wa Mwanza mtakuwa mnapajua hiyo sehemu inaitwa Miama, mimi sipafahamu. Ehe. Huko maeneo ya Geita walipeleka mbali sana, kuna kijiji kinaitwa Butundwe, nako kulienda kukachimbwa makaburi huko. Butundwe ni nje kabisa ya Geita mjini, ni nje nje kabisa, ni kijiji cha mbali kidogo na mji. Watu wa Geita pia mtatuambia Butundwe ni wapi, najua vizuri. Tayari tunakusanya taarifa za Tarime, tunakusanya taarifa za Mbeya. Tulipata taarifa fulani za Mbeya lakini zikaonekana haziko sahihi. Kwa hiyo tunatafuta usahihi wenyewe. Kuna sehemu moja tulitajua Mbeya lakini ikaonekana hiyo sehemu sio, hamna usahihi, ila usahihi kwa Dar es Salaam
Nani Dr. Harris. Kwa hiyo hizo sehemu satellite ikimulika mafuvu kama kawaida yote itaonekana.
ya ndio.
Yaani hawa lazima tuwafunge hawa. Yaani hawa tunawanyonga.
Kwa hiyo
Sasa hivi tunavyoongea hivi yatajidai kwenda kufukua.
ya ndio, kwa Dar es Salaam miili iliwekwa sehemu kama tatu. Kuna mass graves, sio kwamba iko sehemu moja Ununio, ziko sehemu zingine mbili. Kuna sehemu inaitwa Pemba Mnazi, hii iko Kigamboni, Mbele kabisa huko Kigamboni, wanasema ni opposite na Kimbiji, zilienda zikafichwa huko. Kuna sehemu inaitwa Pemba Mnazi, Kigamboni, Dar es Salaam.
Unajua kwa kweli bado wachezaji wetu hapa nyumbani kwenye namna ambavyo wana.
Sehemu nyingine ambayo mchezo wa kipumbavu pia umefanyika ni sehemu inaitwa Pugu Dampo, lakini Pugu Dampo ziko sehemu mbili, kuna Pugu Dampo na kuna sehemu inaitwa watu wa huko mtatueleza vizuri, lakini kuna sehemu inaitwa Mvuti Dondwe, Mvuti Dondwe opposite kuna gereza, wanasema kuna gereza huko, lakini jirani na huko kuna sehemu inaitwa Dondwe, kuna karibu gereza huko nako kuna mass graves. Hizi ni issue za kweli, hizi ni issue za kweli, sio za uongo. Kuna ma-DMO zaidi ya 7 hawajawahi kuonekana tangu Mo 29 mpaka leo, kwa sababu walivujisha siri wakapotezwa, kwa maana waganga wakuu wa wilaya kama 7 hawajawahi kuonekana mpaka leo. Hawa jamaa wamepambana kila namna kuhakikisha kwamba nakwepa mkono wa ICC, lakini nataka niwaambieni kitu kimoja, damu za watu haziwezi kwenda bure. Msijidanganye, sarakasi zote zinazochezwa ni bure tu. ICC iko pale pale. Na moja ambayo tunataka tufanye ni kuhimiza United Nations kuweka pressure kubwa kwa ICC ichunguze zaidi mauaji ya Mo 29 na iamrishe Tanzania kuwapokea maofisa wa ICC official, maana sasa hivi wanafanya uchunguzi kimya kimya, yaani wapo kule Tanzania wanafanya uchunguzi kimya kimya, lakini tunataka United Nations iwaamrishe official. Wanasema wao ni sovereignty state. Huwezi kujiita sovereignty state alafu ukawa unawaua watu wako alafu ukajificha kwenye kivuli cha sovereignty state. Mbona mtoto wako unamzaa mwenyewe lakini ukimuua unahukumiwa? Si wa kwako, si usingehukumiwa? Sisi mtoto si wa kwako, ni damu yako. Kwanza yule mtoto ni wa kwako, lakini hata alama za vidole hamfanani, japo ni wa kwako. Sama mtoto si wa kwako, lakini tukiweka alama za vidole pale za mtoto wako na za kwako zinafanana? Sasa haziwezi kufanana. Ndio ujue kila mtu ana mamlaka yake katika uhai. Yes, fingerprint za mwanangu na fingerprint za mimi haziwezi kufanana. Huo ndio ukweli. Itafanana kwenye DNA tu, lakini vitu vingine hamfanani. Kwa hiyo tupo tunapambana, tuone tunakuja hivi, lakini kuna vitu tunavifuatilia chini chini vingi sana, vingi sana, vingi sana. Na mna kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu damu ya mdogo wangu haiwezi kwenda hivi hivi bure. Lazima watu walipe, lazima watu walipe. Haiwezekani, haiwezekani yani hivi hivi tu, yani watu wakae tu wanakula bata na nini, alafu ndugu zetu wamewatanguliza kwenye maeneo yasiyoeleweka. Aise, hapana, haiwezekani bwana. Sisi tumeshaamua ku revenge, liwalo na liwe tu. Tumefikia the point of no return. Enough is enough.